Nyingine kwa ajili ya swala hili, na ukweli tunaufahamu. Haya.
Mimi nilikuwa namuunga mkono dada. Kama amekiri hajafanya, tungempa nafasi ili tuweze tukatambua ukweli mwingine ambao hapa sisi hatujui.
Ni sawa kama mmeamua kufikia mwafaka huo, mimi nawaombea na muende mkafanikishe mambo hayo.
Asante, sisi tunaenda.
Haya, asante. Muwe na siku njema.
Sawa, tunashukuru mchungaji.
Nimefurahi kuwaona Mr. Tumaini pamoja na mkeo. Poleni sana na matatizo ya kifamilia.
Asante.
Kwa kinachohitajika hapo ni hekima na busara na jinsi ya kulitatua hili jambo. Unaelewa? Na imani yataisha na mtafika mwafaka. Nimechukua vinasaba vya mama na mtoto. Majibu hawafanani pia. Hawafanani ndio pia.
Daktari, hii inawezekanaje? Au umekosea kuchukua vipimo niende hospitali nyingine?
Hapana Mr. Tumaini. Hii kazi na uzoefu nao muda mrefu. Na majibu nilokupa sio kama nimetoa kwenye kichwa changu. Ni hizi karatasi zenyewe ndo zinaonyesha majibu.
Daktari, majibu yako ndio yanipa wasiwasi. Kwa sababu nilipokuja mara ya kwanza mimi kupima na mwanangu DNA ikaonekana havifanani. Sasa huyu mama ujauzito miezi 9, mtoto yuko tumboni mwake. Na inakuwaje ishindikane kuonekana kwamba DNA vinakataana? Hapo mnanipa wasiwasi. Mnanipa wasiwasi kabisa juu ya hilo.
Narudi kwako mama yangu hapo.
Ndiyo.
Unaweza ukakumbuka hospitali ambayo ulienda kujifungulia binti yako Esther?
Nakumbuka babangu.
Na unaweza ukamkumbuka mkunga aliyekuwa siku ya zamu, siku ukijifungua binti yako Esther?
Namkumbuka kabisa kabisa, tena ni rafiki yangu. Ila kwa sasa na muda mrefu sijaonana naye, ila nasikia yupo.
Okay. Mr. Tumaini,
Ndio.
cha kwanza pole na matatizo.
Asante.
Nakupa ushauri.
Ndio.
Nenda kachukue polisi. Nenda kachukue RB polisi.
Ndio.
Mkamtafute huyo mkunga. Mkamate. Lazima huyo mkunga ndo anaofahamu ukweli wote kuhusiana na binti yako Esther.
Sawa, nashukuru daktari kwa ushauri wako.
Sawa.
Sawa.
Wazazi wenzangu, dunia imebadilika sana, tena sana tu. Utandawazi umeikumba dunia kwa kiasi kikubwa. Utandawazi umekuwa ni changamoto tofauti na enzi zetu hizo, wakati sisi mabinti tunakuwa, mimba za utotoni imekuwa ni changamoto sana. Sasa basi, ili kulishinda hili tatizo, tunatakiwa kukaa na mabinti zetu na kuwaelekeza. Elimu ya kijinsia inahitajika. Unakaa na binti yako unamwelekeza kwamba mwanangu, ukianza mapenzi katika umri mdogo kuna madhara haya.
Utapata mimba za utotoni, na utakapopata mimba pia kuna hatari ya kupata ugonjwa wa nini? Wa fistura. Nadhani mmenielewa. Na sio mimba tu, kuna magonjwa ya zinaa, kuna ukimwi, kuna kaswende, kuna kisonono, kuna gonoria na mengine mengi tu. Nadhani mmenielewa. Kwa hiyo unakaa na binti yako, unamuelekeza, usimuogope. Na wakati unamuelekeza, unamuelekeza kwa utaratibu. Mabinti ukimwendea kwa ukali na yeye binti, mabinti wa sasa hivi unamkuta naye mwingine mkali. Kwa hiyo unakaa naye, unamuelekeza, ataelewa. Nadhani mmenielewa.
Shoga yangu, somo la leo umelielewa? Angalia nesi wetu alivyotuelimisha vizuri.
Nimelielewa kabisa kabisa. Katuelimisha tukae na watoto wetu chini, tuwaelimishe vizuri wapate kuelewa.
Lakini yetu wengine wanasema matusi.
Hapana, sio matusi.
Kwenye ulimwengu huu wa watu walio smart, ukweli ni kama kutandika kitanda. Usipotandika wakati wa kulala, lazima utandike wakati wa kuamka.
Karibu na kusikiliza.
Unakumbuka mnamo tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2002 ukiwa kama nesi wa zamu katika kitengo cha wakunga, ulikuwa na wagonjwa wangapi?
Wagonjwa walikuwa wengi sana. Sina kumbukumbu.
Je, katika wodi ya uzazi ulikuwa na wazazi wangapi?
Walikuwepo akina mama 6.
Unamkumbuka Mama Esther?
Ndiyo, ni rafiki yangu. Tena ni kama ndugu kwangu.
Nashukuru kwa kumbukumbu zako nzuri. Umeletwa hapa kwa kosa la kubadilisha mtoto. Kila mzazi umempa mtoto sio wake.
Mimi
Je, unalitambua hilo?
hapana. Nimefanya kazi hii kwa miaka mingi, tena kwa weledi sana. Iweje leo nifanye tukio kama hilo?
Usiposema ukweli, tutakufanya useme.